Media zingine na mitandao inavyoandika kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wenye corona. Tumeweza kupitia hospitali ya Mloganzila na pia nimepita hapa Muhimbili kuweza kukutana na staff, kuweza kuongea pamoja, kuwasikia changamoto wanazozipata na pia kuweza kupita kwenye wodi kuweza kuona matatizo yaliyopo na kuweza kuona wagonjwa waliopo na kujiridhisha kwamba si wagonjwa wote waliolazwa kwenye hospitali wote wana ugonjwa wa corona kama ambavyo inaandikwa kwenye mitandao. Kuna wagonjwa ambao wamelazwa na matatizo ya kupungukiwa damu, kuna wagonjwa ambao wamelazwa kweli na matatizo ya mfumo wa kupumua, kuna wengine wamelazwa kwenye matatizo ya ajali, kuna wengine wamelazwa kwenye matatizo ya na watoto wengine wa vifafa, kuna wengine wa matatizo ya sikoseli na hata wengine wenye asthma wamelazwa. Lakini wote hao ukija kuwajumuisha ni kwamba jinsi wana dalili zao za ugonjwa na wengine wana matatizo ya kufeli kwa figo, wote ukija kuwajumulisha kwa ujumla ni kwamba dalili wanaweza kuwa ni zile zile zinazofanana. Utakuta mwingine anaumwa kichwa, mwingine ana mafua, mwingine anashindwa kupumua, kutegemea na mahitaji ya mwili yanavyoendana na mahitaji ya tatizo alilonalo. Kwa ujumla tumepitia hospitali ya Mloganzila na kuwaona wagonjwa waliopo na pia kuongea na stafu. Utaona stafu wetu kwa sasa hivi morali ni nzuri na sio uoga unaojengwa na mitandao, kwa sababu naona wataalamu wenzetu wanawatendi wagonjwa kama kawaida bila hofu, na wala hawajavaa hayo makavaro ambayo wanaitumia mara kwa mara iliyokuwa inaonekana wakati ule, ni kuvaa gloves, kuvaa maski na kuvaa apron pale wanapomhudumia mgonjwa, ambayo ni kawaida na ni utaratibu wa hospitali hata kama sio wakati wa majanga mengine. Kwa hiyo kwa ujumla jamii isitumie mitandao kwa ajili ya kuwaogopesha na kuwadhalilisha wagonjwa walioko kwenye mawodi au walioko kwenye matatizo. Sote tu wagonjwa wategemeo. Simuone mtu kalazwa ukadhani kwamba labda yeye ndio mwenye matatizo pekee. Kabla hujapita njia yote ile, utapitia kwenye hali ya kuumwa. Lakini tusiwatumie wagonjwa kama kigezo cha kwanza kuwadhihaki. Tunajua huwa kuna misimu ya mafua duniani kote, lakini pia kunachoweza kikatofautiana ni kwamba yawezekana aina ya mafua ya wakati ule binadamu kwa huwa tuna respondi tofauti. Kuna mwingine anaweza akaugua mafua ikabidi alazwe, kuna mwingine anaweza akaugua mafua anakaendelea na shughuli zake, na kuna kipindi chake. Lakini ni kitu ambacho kipo miaka yote tumekuwa tukiwa tunakuwa navyo. Sio kila mafua au kila kipindi kinachojitokeza basi ni corona. Mafua yapo miaka yote. Baadhi ya viongozi waliokuwepo wameweza kutoa changamoto zinazokuwepo, na mojawapo ya changamoto ambayo ni kubwa ningeishirikisha pia jamii, swala ambalo limeongelewa ni ukosefu wa damu. Na damu hainunuliwi dukani. Hata kama utachukua, najua wengi wanasema watakula si Rosera si kitu gani, lakini ile damu inayohitajika kwa ajili ya kumtibu binadamu huwezi ukaichukua kwenye Rosera. Unahitaji ni damu itoke kwa binadamu wenzio, na huwezi ukaichukua kwenye bucha, kwenye mbuzi au kwenye nini. Ya binadamu ni ya binadamu. Ni ombe sana kwa jamii tujitoe katika kutoa damu kwa ajili ya kusaidiana. Tuna shangazi zetu, kuna dada zetu, kuna watoto wetu ambao ni wajawazito, na mahitaji makubwa ya damu yako kwa kina mama wajawazito. Na jamii iwe ni kitu cha kawaida kujitoa na kutoa damu kwa ajili ya kusaidiana.